Bibi, unazungumzia nini?
Mada ya pili tunasema nafasi ya mtoto ya kuamua na kusikika.
Je, kuna umuhimu wa kuwapa sauti watoto wetu kuamua na kusikika? Bibi, kuna tofauti kubwa sana ukichukua mtoto wa miaka 4 wa Uingereza na ukachukua mtoto wa miaka 4 Athumani au Danieli wa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania. Sio matatizo.
Ukiwa compare, ukimwambia okay, so Christopher, tell me what you like. My name is Christopher. I like swimming and I want to be a banker. My mom, yani anaji-express sijui.
Muulize Mtanzania sasa.
Sasa hizi ndio tofauti ambazo tunazungumzia. Je, watoto wetu wa Kitanzania wanapewa sauti, maamuzi, na je umuhimu wake ni nini kwa lea hapo? Sababu tunataka watu wazima ambao wako responsible, ambao wanajiamini, ambao wanaweza kujenga taifa hili kuwa manager, madirector na viongozi wa baadaye. Lakini hawa watoto tunataisha misingi gani kuwakuza na kuwapa sauti? Tumelelewa vipi? Au ilikuwa akikaa baba hamna kuongea, baba mimi nataka kuwa mwanamichezo, kusikilizi, unataka kusoma biology au biashara na kadhalika.
Unahangaikia
Je, wana watoto wetu wa Tanzania tunawalea katika hali ya kuwa wana uhuru wa kuongea na kusikika?
Ujue kwa Tanzania kwamba tangia mtoto akiwa mdogo ukaribu wa mtoto unakuwa nini?
na mzazi.
Uko mbali sana yani. Utakuta mtoto labda anaenda shule anarudi, unaona hata baba akagui sijui anaendelea vipi. Kwa hajui mtoto tangia mwanzo labda ana kitu gani ambacho anakiweza, yani ana talent gani. Wenzetu Ulaya yani ukaribu wa mtoto na mzazi uko karibu. Unaona? Kwa kitu kimoja cha kufanya kwamba wazazi wa Tanzania wawe kwanza nini karibu na watoto ili kujua huyu mtoto ana talent gani, labda huyu mtoto anapenda masomo gani, unaona? Kwa hiyo sasa hivi huwezi ukajua huyu mtoto anahitaji nini, unaona? Kwa hiyo mtoto yani anaenda yani kibahati bahati tu kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Kama mimi nikiangalia, mimi nilisoma ni sio kwamba mzazi alikuwa ndio ananipa labda hela nini naenda, lakini mimi mwenyewe juhudi zangu ndio zinifanya labda
Je, katika ulisikilizwa interest zako wewe?
mimi kwa mimi tuseme mimi mwenyewe tu yani ndio nilikuwa labda na juhudi tu na yani napenda shule nini nini
Umejiamulia, umeendaenda
Ukirudi nyumbani mzazi astuke
yani hata angalii sijui ila nikiomba tu hela niseme kwa nikiomba bwana mzazi naomba hela ya daftari ananipa, lakini kukaa na mimi kuangalia labda nataka nini yani mimi mwenyewe hata mimi masomo nilikuwa nasoma mimi mwenyewe tulichagua nisome hivi, haya masomo ndo naweza.
kukupa sauti, kukuwezesha, kukuempower. Safi.
Unajua kuna wazazi wengine, je, tutolee mfano basi, labda nitolee mfano mimi mwenyewe.
Naam.
Nyumbani unaporudi nyumbani, labda nimetoka kazini, unafika nyumbani, mtoto anakuita labda pengine mama, unamwambia we we we, ishia hapo hapo. Unaona eh? Kuna mwingine sasa mzazi anatoka kazini, akifika nyumbani anaita mama, anamwambia naam mwanangu, hebu njoo. Unaona eh?
Niambie.
Hebu niambie. Au hata mmekaa mezani mnakula, lakini unamfurahia mtoto wako, unamwambia wewe mbona unakula hivyo? Watu huwa hawali hivyo bwana, hebu aache hivyo bwana. Unaona? Yule mtoto anakuwa na ile ukaribu ni na mzazi.
Closeness. Na napenda tuwe na statistics. Kuna sheria Law of the Child ambayo ni sheria ya mtoto, haki zake zinasema children have a right to express an opinion, to be listened to and to participate in decisions which affect his or her well-being. Watoto wana haki ya kuongea, kusikilizwa na kushiriki katika maamuzi na masuala yanayohusu maisha yake au vitu vinavyohusu yake. Sasa je, watoto wa Kitanzania kweli wana maamuzi?
Mimi naona kuna ule umri wa kumwachia mtoto amue, sio labda umwachie tu tangia mwanzo, yaani kuna ule umri wa kuwa naye karibu, kumstudy labda mtoto ana talent gani, afe baadaye unamwachia mwenyewe aamue. Kwa hiyo sio kuna umri
kuanzia umri gani?
labda tuseme mtoto labda akiwa labda miaka 5 hadi kwa hiyo akimaliza la saba ile, baada hapo form 1 form 2 pale mpaka form 2 ndio wanakopo kuingia form 3 wanakuwa wanachagua nini masomo. Kwa hiyo huku chini inabidi wewe umwangalie kuanzia ku shule ya msingi, kuanzia chekechea tuseme hadi shule ya msingi anamaliza form 1 form 2. Kwa hiyo wewe pale unakuwa naye karibu, huyu mtoto ana kipaji gani au anaweza masomo gani. Baada ya pale ndio na wewe unampa ushauri, nilipokuona wewe unaweza ukasoma masomo haya.
Haya. Wazazi wangapi wa Tanzania wana trace maendeleo ya watoto wao? Sio, unajua wazazi wanafikiri maendeleo ya mtoto ni shule tu, kwamba akishasoma yale maendeleo mengine. Wangapi wanafanya hivyo?
Mimi naona wazazi wachache sana.
Kuna mtu mwingine anahitaji kufanya kazi masaa 48 ili apate kipato. Mtu kama huyu actually kupata nafasi ya kukutana na watoto wake ni ndogo. Lakini sasa kuna mtu mwingine ana muda mfupi tu, akifanya kazi zake anapata kipato, anakuwa na muda.
Ninavyojua ni kwamba mtoto toka anazaliwa anaanza kujifunza, na ndio maana mtoto anamfahamu mamake, anaponyonya anamwangalia sana mamake. Kwa hiyo pale unapoanza kumuita jina lake anaweza kulifahamu. Kwa hiyo kila kitu mtoto anaweza kufundishwa akiwa mdogo.
Je, Wewe ulivyolelewa, ulilelewa kwa kusikilizwa na kufeel kwamba baba ananiheshimu maoni yangu, au sisi wengi tumelelewa katika mtazamo kwamba baba ni Mungu na anachosema baba ni lazima, nikiwa against, hata kama sitaki baba atakasirika, nisimkasirishe baba.
Hapana, nafikiri malezi niliolelewa mimi ni tofauti na hata wakati mwingine sasa hivi kwanza mimi nawalaumu wazazi wangu. Kwanza mimi mzazi wangu alikuwa hataki nicheze mpira kabisa. Yaani swala la mpira alikuwa hataki. Umeona? Kwa hiyo hata ile nikitoka jioni kwanza alikuwa anakuja kwa sababu nyumbani kwa ni karibu na shuleni. Anakuja ananisubiria kwa bondeni. Kwa sababu unajua kule kwetu sisi ni milimani. Anasubiria kwa bondeni. Kwa hiyo kengele kilia tu kwamba ametoka anakuja ananikamata tunarudi nyumbani.
Usicheze mpira.
Nimefika nyumbani cha kwanza napewa kidumu nikamchukulie mbege nani ba. Nikishamchukulia mbege nikirudi sasa kufanya kazi za nyumbani, nitakata majani ya nguruwe, nitafanya hivi, nitafuatilia mbuzi, nitafanya mpaka giza likija kuingia nimeshachoka mimi nimelala. Umeona? Kesho asubuhi na mapema nakuja kukurupusha asubuhi saa 12 shuleni. Shuleni tena hivyo hivyo jioni narudi nyumbani. Ina maana kwamba nikichelewa hata ule muda wa kwenda kucheza mpira mimi ni viboko.
Pia wazazi wangu walikuwa hawanisikilizi sana. Lakini mimi talenti yangu ilikuwa pia ni mpira. Lakini wazazi wangu yani walikuwa hawataki hicho kitu kuona yani napenda mpira, na nikiwa napata matatizo kwa mfano kama nipo nafanya mazoezi nikiumia wanakuwa yani hawanisikilizi kwa sababu kile kitu yani walikuwa hawakipendi yani.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nikawa tu najiiba nacheza mpira nacheza mpira. Mwishoni nikaja nikaumia tukiwa chuo cha CCP pale tumeweka kambi. Nikaja nikaumia ndio kwa mwisho wangu hapo mpaka leo, kwa sababu hata mzee aliniacha kabisa.
Baada ya kujua umeumia katika,
Nikawa baada ya kujua nimeumia mimi aliyekuja kunisaidia mimi ni mwalimu. Kwa mwalimu baada ya kuja kunichukua kunipeleka hospitali, lakini mzee alishasusa kabisa.
uliwahi kumwambia kwamba baba, mimi napenda mpira, niache nicheze? Uliwahi ku
Nilimwambia, nikamwambia mimi nataka kucheza mpira, lakini alikataa kabisa. Akasema wewe kwanza unachotakiwa wewe ni kuuza duka tu.
Wow.
Ndio kitu cha msingi alichokuwa nakiona kwake kwamba ndio manufaa yangu ya baadaye.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Wewe unadhani ni rahisi kwa mzazi kwamba labda wewe ulifanya makosa fulani katika maisha yako, elimu labda ukakataa, basi mwanao naye unaona labda anataka kufanya decisions zinaendana, ni sisi wazazi tunataka kuishi maisha yetu kwa upya kupitia watoto wetu.
Kutokana na maisha, yani kwa sababu mimi labda nilibanwa sana na mzazi wangu, ndio unakuta na wewe ukija unasemaje, mimi nilienda shule bila viatu, hata ukienda bila viatu si mbaya, unaona? Lakini tukienda na kurudi nyuma, bado watoto wetu tunatakiwa tuwaache wafanye jinsi wanavyo, yani tunavyo, yani wanavyojipanga wenyewe kwamba mama, mimi ningependa nifanye hivi. Na wewe pia mzazi kaa uangalie pale, unaona kwa nini usiende hapa hivi, fanya hapa hivi, ndio inavyokwenda. Yaani unajua unapoongea naye kwa upole ndivyo mtoto anavyokuelewa, lakini mtoto hajasema wewe ndio usharukia, ushamaliza kila kitu. Yaani yeye anakuja kwenye unasema aya, utafanyaje?
Lakini mimi hiki kiliniumiza tangu udogo wangu. Nilikuwa nikitoka shule, tulikuwa tunatoka saa 7 tunarudi saa 8. Nikija kitu cha kwanza naangalia kila mahali kwamba mama yuko wapi. Yaani angalau nimuone, na hakuna siku ambayo nilikuwa nafurahi kama nikimkuta mama nyumbani.
Wow.
Lakini mara nyingi unamkuta yuko shamba. Kila mara yuko shamba. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kubadilika na kupanga muda mchache tu.
Kwa hiyo wewe kutoka na experience yako unasema kuna kitu kinaongezeka mtoto anapokuwa anamuona.
Sana sana kinaongezeka sana.
Sana.
Unasemaje kaka? Tumeongelea leo kwenye daladala, labda tulikuwa tujaigusa, Watanzania wanatazama, unawaambia nini?
Na tunawaeleza nini?
Hapa suluhisho ni vipi? Kwamba unasema utamaduni unaojenga mwenyewe. Kama leo ukitaka labda uwe na maisha mazuri, wewe mwenyewe juhudi zako. Kwa hiyo wazazi hata kama labda wanahangaika, wanarudi wamechoka, wajenge utamaduni wa kuwa karibu na watoto wao. Wewe unaweza ukarudi usiku hujui kwamba mtoto alikuwa amebanwa na homa. Wewe unaingia tu umelala asubuhi saa 11 umeamka, umeenda umerudi tena usiku saa 5 mtoto amelala. Kwa hiyo nasema cha muhimu wazazi wawe karibu na watoto wao. Hadi sijalishe kwamba wewe sijui huna kipato.
Na tuwasaidie ili kuwaongoza katika misingi mema ambayo itawafanya waweze kufika katika target yao.